Okay, tunaangalia nchi ya Tanzania imebarikiwa vitu vingi sana, lakini pia ukija nchini Tanzania kama unatokea Kenya, Uganda, kuna timu mbili ambazo zinafahamika. Kabla sijaenda huko ambako nataka nikupeleke, kuna Simba na Yanga. Hizi ndio timu ambazo zimekuwa zinatikisa sana nchi ya Tanzania. Lakini tuje kuangalia katika muziki wa Bongo Flava, kumekuwa na timu mbili hapo zamani, lakini kwa sasa hivi kumekuwa na timu nyingi nyingi sana ambazo zimeongezeka. Timu ambazo zilikuwa zamani kipindi cha muziki wa Bongo Flava kabla ya sasa hivi, kulikuwa na timu Kiba na kulikuwa na timu Diamond Platnumz. Huku wanajiita Simba, huku wanajiita wafalme wa muziki Tanzania. Je, mimi na wewe hatujui kwamba ni nani ni mfalme wa muziki na nani ni Simba katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Lakini Diamond Platnumz alikuwa na wasanii wengi sana, kulikuwa na kina Rayvanny na bado sasa hivi wapo chini ya lebo ya Diamond, lakini pia kuna kina Lavalava, alikuwepo pia Harmonize ama unaweza kumuita Konde Boy, pamoja na wasanii wengine kina Malomboso na wengine ambao inasemekana kwamba tayari wameshasainiwa na lebo ya WCB. Sasa hiyo kumwangalia Harmonize. Harmonize aliweza kuseto kwenda sehemu nyingine na kuanzisha maisha yake mapya ya muziki. Tuje kumwangalia Diamond Platnumz na Harmonize. Kwa sasa hivi kumekuwa na timu hizi timu tatu. Kuna wafalme wa muziki Tanzania, kuna jeshi, hapa namzungumzia Harmonize Konde Boy, lakini pia kuna Simba ambaye kwa ujumla ameweza kuiteka Tanzania hivi katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Hayo ni maoni yangu mimi na sio ya mtu mwingine yoyote wala sijatumwa. Sasa tuje kumwangalia Harmonize tangu amehama kwenye kundi la WCB, kuna vitu vingi ambavyo amevifanya yeye mwenyewe kwa kuwa na management yake ambayo tunaijua kama Jembe akiwa yuko nyuma ya Harmonize. Harmonize ameweza kutoa nyimbo nyingi ambazo tangu ametoka WCB nyimbo alikuwa anapandisha ngoma baada ya ngoma. Sasa kitu ambacho alikuwa anakifanya Diamond Platnumz, yani alikuwa ana switch. Harmonize akitoa nyimbo labda kwenye wiki hivi, nyimbo ambayo inaenda kuhit siku mbili tatu, Diamond Platnumz naye anakuja anapandisha ngoma nyingine. Sasa kama tunavyojua Watanzania jinsi tulivyo, kila mtu ana upepo wake. Sasa upepo wa Diamond umekuwa unaenda kasi sana. Harmonize ameweza kufunikwa kwamba kila yeye akitoa ngoma inaiti siku ya kwanza, siku ya pili, mwisho wa siku inakuwa mazima. Harmonize ameweza kutoa nyimbo takriban kama tano kama sikosei nne tangu ametoka kwenye kundi la WCB. Ametoa Uno, ametoa Hainistui, lakini pia na ngoma nyingine ambazo amezitoa, lakini pia hata ile ya Hujanikomoa ni singeli. Tunakuja kuzungumzia mziki ambao kwa sasa hivi wasanii wa Bongo Flava wamekuwa wanajikita huko. Ni mziki ambao unafahamika kama kwa singeli. Wasanii wa singeli siku hizi wamekuwa wanajichanganya na wasanii wa Bongo Flava. Hii hatujajua ina maana gani, kwamba kiwanda cha Bongo Flava kimekuwa ama wasanii wanaamua kujichanganya ili kuleta ladha mpya katika swala zima la muziki. Lakini tunamzungumzia Harmonize. Harmonize ameweza kutoa singeli yake na kama tunavyojua mwenyewe anakuambia bado hujanikomoa. Pale anakuambia baba mwenye nyumba hujanikomoa. Sasa kilichotokea baada ya Harmonize kutoa ile singeli, imeweza kukaa kama siku mbili tatu hivi. Baada ya hapo kulikuwa na skendo ambazo zimetokea kwamba Meja Kunta sijui amefariki, sijui amefanyaje. Hii yote ilikuwa attention ya kuwaweka watu kwamba kuna kitu ambacho anataka kukileta. Kwa hiyo alichokifanya Diamond Platnumz, kwa sababu Rayvanny yuko chini ya lebo ya WCB, wakaamua kuungana na Meja Kunta ili kuleta singeli. Wakati huo Watanzania walikuwa wanatamba na singeli ya Harmonize. Kwa hiyo yeye alichoamua kukifanya ni kuja kuzima, akaja kamswitch kabisa Harmonize. Hata ukija barabarani ama kwenye maisha ya kawaida hivi, singeli ya Harmonize kiuhalisia wangu na mimi ninavyoiona, yani imekuwa bado haijaweza kuhiti. Ilihiti mara moja ilivyotoka. Sasa Diamond akaamua kumpandisha Rayvanny, akaamua kumpandisha Lavalava pamoja na Meja Kunta, wakatuletea singeli. Wenyewe wanakuambia kuyo hiyo kuyo. Sasa lengo lilikuwa ni nini? Kwa mtazamo wangu lengo lilikuwa ni kwamba kumzima Harmonize na kumpandisha Lavalava ili WCB iendelee kukaa kwenye chati na iwe kwenye level. Sasa wakaona haitoshi. Hivi karibuni Harmonize amekuwa yuko kimya kidogo, na tunajua kwamba msanii akiwa kimya huenda wengine wana project nyingine wanaifanya ama kuna ngoma ambayo anaiandaa. Mimi nahisi Harmonize kuna ngoma ambayo anaiandaa na labda anataka kurelease kama sio leo, anataka kutoa kesho ama kesho kutwa. Sasa walichokifanya huenda katika management mbili hizi za Diamond na Harmonize, kuna watu ambao wanaibiana siri. Mambo ya siri ya kampuni kwamba bwana huyu kuna ngoma tayari anataka kuirelease. Kwa hiyo wewe cha kufanya ni kutoa ngoma ili yeye tumfunike. Kwa hiyo kwa sasa hivi Rayvanny kutoka lebo ya WCB amekuja na singeli yake anakuambia Miss Buza. Wakati huo Harmonize ametoka kwenye chati kabisa, yani amefunikwa, kile ambacho anakifanya hatukijui. Lakini tuje kuangalia maudhui ya singeli ambazo zimefanyika na wote hawa watatu.
Ikiwa wasanii wawili kutoka kwenye lebo ya WCB, lakini ikiwa na pamoja na Harmonize. Wasanii wa Bongo Flava ambao walikuwa na lengo la kuingia kwenye mziki wa singeli ama kujaribu kwenye singeli na wengine tunaona wamefuata, ni tunamzungumzia Harmonize. Harmonize ameweza kuthubutu na kujaribu kwenye singeli, lakini mwitikio wake ulikuwa mkubwa, ila kutokana na kuwa na kushindana na mtu ambaye ana fans wengi sana, ameweza kuishika nchi, ameweza kufunikwa katika swala zima la singeli. Je, kati ya Lavalava, Harmonize na Rayvanny, ni nani singeli yake ambayo ameitoa kidogo at least inaweza ikawa ni nzuri? Jibu lipo. Kwangu mimi naona wasanii ambao wanatoka kwenye lebo ya WCB wanatumia nguvu nyingi sana kuungana na wasanii ambao wanaimba mziki wa singeli ambao ni famous sana. Mfano mzuri Meja Kunta. Meja Kunta ni mtu ambaye ametoa singeli mbili tatu huku nyuma na ambazo zina hit mpaka kesho. Hata mtoto wa miaka 2 ukimuuliza anaweza akakujibu singeli ambazo ameimba Meja Kunta. Lakini pia tuje kwa Dulla Makabila ambaye ameungana na Rayvanny akatoa hii singeli ya Miss Buza. Kama tunavyojua Dulla Makabila ana uhusiano na crew nzima ya WCB. Kwa hiyo ndio maana ikawa rahisi kwao kuungana na kuleta mziki wa singeli. Lakini kitu kinakuja. Kwa nini Harmonize akitaka kurelease ngoma ama amesha release ngoma, kundi la WCB linakuja na kitu kingine? Tena wanatumia njia ya kuforce ili mradi tu waweze kumfunika Harmonize. Mimi mtazamo wangu naona hii ni kwamba bado wanamuhitaji Harmonize angekuwa kwao, kwa sababu kama mtu humuhitaji, kwa nini umfuatilie na vitu vyake ambavyo bado anaendelea kuvifanya? Harmonize amejaribu kusettle ili kwenda kuanzisha maisha yake mengine ya kimuziki, na wao kwa nini wasijaribu kutumia vitu vingine? Lakini sio ile kitu ameanzisha mtu amekifanya na wao waje nyuma waje wakifanye kitu hiko hiko. Hii tunamaanisha kwamba wasanii ni wavivu, wanasubiri mtu afanye kitu ili yeye aone kwamba amepita kwenye nyendo gani, labda amemchukua msanii wa singeli huyu, mimi namchukua msanii mwingine wa singeli ambaye yupo juu. Hii ni kwa namna moja ama nyingine ni uvivu, wameshindwa kufikiria, hawana mbinu nyingine ya kufanya, na ndio maana wanaamua kuja nyuma ya mtu ambaye tayari ameshatoka kwenye kundi lao. Kwa namna moja ama nyingine, kundi la WCB watafute mbinu nyingine ya kufanya. Aidha kama wameamua kujikita kwenye singeli, wafanye singeli na Harmonize aendelee kufanya mambo yake mengine. Lakini Harmonize yuko vizuri kwenye swala zima la muziki, isipokuwa tu upepo wake umegoma. Lakini kitu kingine ambacho kinamkosti yeye, mtu ambaye alikuwa anamsimamia tayari ameshapiga pini kwenye kona zote zile ambazo alikuwa labda amemuonyesha kwamba utapita hapa, utapita hapa, ameweza kumzibia. Je, wewe una maoni gani ama una mtazamo gani kuhusiana na hawa wasanii wa WCB ukija ukimlinganisha na Harmonize? Nani ambaye yuko vizuri katika uimbaji wa singeli na nani ambaye ana force kuimba singeli ili wazidi kuendelea kwenye chati? Lakini mimi maoni yangu kama yale ambayo nimekwambia, kutokana na timu ambazo zimeongezeka hapa nchini, je, huenda kukawa na kolabo tena nyingine ya msanii wa singeli akiungana na wafalme wa muziki Tanzania, na wazungumzia Kings Music wakiwa na Alikiba? Hilo hatujui, huenda ikawa nayo inakuja, maana wasanii wa Tanzania hususan katika timu hizi ambazo zinaamshaamsha sana hapa nchini wamekuwa anamsubiri mtu afanye kitu na yeye aje afanye. Huu ni uvivu, tafuteni kitu kingine. Na huu ndio ulikuwa uchambuzi wa leo. Tulikuwa tunachambua timu ambazo ziko hapa nchini Tanzania hususani katika swala zima la kimuziki. Mimi naitwa Mish Baby, usisahau kusubscribe channel hii. Bye bye.